Tanzania ipo katika nafasi nzuri zaidi ya kumaliza tatizo la ajira na umasikini wa kipato miongoni mwa watu wake endapo itaweka mkazo katika suala la usimamizi mzuri wa rasilimali zilizopo sambamba na kuihusisha sekta ya utalii katika mpango wa taifa wa matokeo makubwa sasa BRN. Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa alipokuwa akihutubia wananchi wa halmashauri ya mji mdogo wa Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani humo.
Mchungaji Msigwa ambaye ni waziri kivuli wa mali asili na utalii amesema pamoja na sekta ya utalii kuwa injini ya uchumi kwa sasa, lakini bado serikali haijaona umuhimu wa kufanya sekta hiyo kuwa ya kipaumbele kama zilivyo sekta nyingine, jambo ambalo amesema linarudisha nyuma juhudi za kupambana na kero ya ajira na umasikini wa kipato.
Kama Tanzania ikiboresha Southern Circuit, yani upande wa kusini, tuboreshe miundombinu ya kiwanja cha ndege kwa mfano cha Iringa mjini na maeneo mengine ya kusini, tutaajiri watu mara mbili, tutapata mapato mara mbili. Lakini cha kushangaza, serikali ya Chama cha Mapinduzi, mpango mzima, pamoja na kwamba sekta hii ya utalii inaleta pesa hizo nyingi, inaongoza, lakini sekta hii ya tourism haiko kwenye big result now.
Siasa ni msingi mkuu wa maisha, jambo ambalo linahitaji ushiriki wa kila mmoja katika jamii, kama inavyobainishwa na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa Bwana Wile Mungai.
Siasa ndio kinachoamua nani apate nini, lini na kiasi gani. Ukiacha watu wakwambia usishiriki katika siasa, ukaacha wao ndio washiriki peke yao, wanataka washiriki wao.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.